Uhondo TV, jukumu letu ni kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea sehemu mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 3 Machi mwaka 2020 amekutana na kufanya mazungumzo na wanasiasa watatu ambao ni Maalim Seif Sharif Hamad, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na James Francis Mbatia Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, Maalim Seif Sharif Hamad ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar mstaafu amesema yeye na Mheshimiwa Rais Magufuli amezungumza masuala ya kudumisha amani, usalama na upendo kwa watu wote. Na ameeleza kufurahishwa kwake na dhamira ya Mheshimiwa Rais Magufuli kukutana na viongozi mbalimbali na kujadiliana mambo yenye maslahi kwa nchi. Kwa upande wake, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF amempongeza Mheshimiwa Rais Magufuli kwa ahadi yake kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020 utakuwa huru na haki, na amepongeza juhudi kubwa zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 kupambana na rushwa, kudhibiti matumizi ya serikali, kulinda na kutumia vizuri rasilimali za taifa, kuboresha elimu na kuimarisha uchumi. Profesa Lipumba ametoa wito kwa Watanzania wote kuweka uzalendo mbele, kudumisha amani na utawala bora, na amewataka wanachama wote wa CUF kujiandaa kushiriki uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu kwa kufuata taratibu na sheria zilizopo. Profesa Lipumba amewakosoa wanasiasa wanaopinga kila jambo linalofanywa na serikali na amebainisha kuwa serikali ya awamu ya 5 imetekeleza mambo mengi yaliyokuwa yakisemwa na vyama vya wapinzani, na hivyo sio sawa kwa vyama hivyo kupinga jambo lililotaka litekelezwe na likatekelezwa, mfano kurekebisha sheria ya madini na kupambana na rushwa. Kwa upande wake, Mheshimiwa James Francis Mbatia, pamoja na kufurahishwa na dhamira ya Mheshimiwa Magufuli juu ya uchaguzi mkuu kuwa huru na haki, ametaka wanasiasa kuacha kukamia na kuchochea mambo hasi dhidi ya taifa na badala yake waungane kuendeleza mambo mazuri yaliyofanywa na serikali ikiwemo kuboresha elimu, upatikanaji wa nishati na mambo mengi yenye maslahi mapana kwa wananchi. Mheshimiwa Mbatia ametoa wito kwa wanasiasa na Watanzania wote kwa ujumla kuweka mbele maslahi ya taifa badala ya kukumbatia mambo yenye maslahi binafsi. Na ameipongeza serikali ya awamu ya 5 kwa kufanya vizuri katika mambo mbalimbali licha ya kwamba wapo baadhi ya watu wanaobeza mafanikio hayo.
Mimi na Mheshimiwa Rais tumekutana na kubwa ni kuzungumzia mambo ya nchi yetu. Vipi tutaendelea kuifanya Tanzania endelee kuwa nchi ya amani, nchi ya usalama, nchi ya upendo kwa Tanzania wote. Ndio gist ya mazungumzo yetu. Ni mtu muwazi kama hivyo, anapenda kukutana na watu, kupata mashauri ya watu. Kwa hivyo nafurahi sana kwa rais anakubali kukutana na raia wake. Ni jambo zuri. Kwa namshukuru rais kwamba kakubali tukutane, tuzungumze mambo ya maslahi ya nchi yetu. Namshukuru sana.
Umeridhika na kuzungumza kama makamu wa kwanza wa rais mstaafu?
Namshukuru sana. Sasa kuna mengine tumezungumza mimi na rais. Sababu yale ya ndani huwezi kuyasema publicly, na bila shaka tukitena haja kukutana tena vile vile inshallah.
Asante.
Tumefanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, tulikuwa tumemwomba na tumezungumza na Rais kauli yake ambayo alitoa kwa mabalozi, kuhakikishia mabalozi kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Amenihakikishia uchaguzi huo, ile kauli yake ilikuwa ni ya dhabiti, ni ya ukweli kabisa na wala haina hiana yoyote. Atahakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Ni wajibu wetu sasa sisi ambao wadau katika siasa, yani Watanzania wote na wale ambao wako kwenye vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, ambao watashiriki katika uchaguzi, kuhakikisha tunafanya mambo ya msingi ambayo haivurugi taifa letu la Tanzania. Badala ya kuendelea kubishana au kuongea mambo hasi tu ya kukamiana, tuwe tunazungumza mambo ambayo ni chanya kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa letu. Yale tunayoyazungumza yawe ni ya dhati. Tujitahidi sana kuzuia mambo ya nyuma. Zile changamoto ambazo zipo zinaweza zikazungumzika, basi zizungumzike na uhalisia uweze ukaonekana. Na uhalisia uonekane katika misingi ambayo unaona kwamba hili leo linawezekana, hili haliwezekani, hili linalowezekana basi lipatiwe nafasi. Niwaombe wanasiasa wa Tanzania, niombe viongozi mbalimbali wa Tanzania na sisi ambao tuko kwenye vyama vya siasa tushindane kwa misingi ya hoja. Na kwa mfano ilani zetu za uchaguzi tutakazo, kila chama kitakuwa na ilani yake ya uchaguzi, zizingatie yale mambo ambayo ni ya msingi yenye maslahi mapana kwa taifa. La kila hoja inayoibuka, kwa mfano elimu, Mawazo ya NCCR Mageuzi aweze kusema mimi nitachukulia elimu kwa misingi ipi ambayo itakuwa na mawazo bora katika utekelezaji wa kuifanya elimu yetu iwe ni bora zaidi kuliko lese Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi waseme sisi afya yetu iko hivyo, itokeze chama kingine nacho kiseme sisi tuna mkakati huu na mkakati huu, yaani tushindane kwa hoja ambazo ni endelevu kwa maslahi ya wote, badala na tuweke taifa mbele kwanza. Chama chochote kile cha siasa kiangalie Tanzania zaidi. Hivi vikundi vya vyama vinaweza tukabishana tukafanya nini na vikaondoka, lakini maslahi ya taifa.
Mambo ya ndani na mizozano ya ndani huwezi ukaenda nje ukayatoa mambo ambayo mnaweza kuwa mnazungumza kwa undani. Swala zima la kama we Mtanzania kuweza kwenda nje kuomba watu wazuie kutoa misaada kwenye sekta ya elimu kwa sababu yoyote ile ni jambo ambalo sio la kizalendo. Uzalendo maana yake ni kwamba kama na ukithibitisha kwamba fedha, matumizi ya fedha kwa ujumla, matumizi ya fedha za serikali yamekuwa yanalenga katika mambo muhimu ya maendeleo. Hakuna sababu ya kiongozi mzalendo kwenda nje kuzungumzia swala zima la kwamba watu wakate misaada ama mashirika yakate misaada kwa Tanzania. Huko ni kukosa uzalendo. Unaweza
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.